Akili, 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 akili.
Siku moja ilinyesha mvua asubuhi nzima. Kulikuwa na matope mazuri ya kuchezea. Nikaamua kutengeneza kitu. Mdoli! Nilitengeneza kichwa na miguu na mikono. Nikampa tabasamu kubwa. Nilipenda sana mdoli wangu wa matope. Mdogo wangu akaja akitambaa. Nikamsalimia, mambo mdogo. Kisha akajaribu kusimama. Akayumbayumba na kupepesuka. Akaanguka na kugandamiza mdoli wangu. Oh, vipi wewe? Nilikunja ngumi. Nilikunja uso. Sikuweza kufikiri vizuri. Nilikasirika. Hisia za hasira zilianza kichwani na zilifikia hadi kwenye vidole vyangu vya miguu. Nilihitaji kuzitoa hizi hisia za hasira. Lakini sauti yangu ya hasira ilimshtua mdogo wangu na kuumiza masikio yake. Hisia za hasira zilikuwa zinaniumiza. Sikupenda kukasirika. Nilihitaji kufanya kitu ili kuondoa hisia za hasira. Nikaamua kuondoa hisia zangu za hasira kwa kupuliza nje. Nikavuta pumzi kubwa. Kisha nilipuliza. Na nikaona hisia zangu za hasira zikielea juu. Kwa heri hasira. Bado kulikuwa na hisia za hasira zilizobaki. Kwa hiyo nikavuta pumzi tena kwa nguvu zaidi. Na nikapuliza kwa nguvu zangu zote. Nilipuliza puto kubwa la hisia zangu za hasira na kuona nilivyoelea juu. Na sikuwa nimekunja ngumi. Kichwa hakikuuma, nilijisikia nimetulia. Najua mdogo wangu hakuharibu mdoli wangu kwa makusudi, na nampenda sana mdogo wangu. Kwa hiyo nikaamua kutengeneza kitu kipya kabisa pamoja na mdogo wangu. Kila mtu kuna muda huwa anakasirika, lakini unaweza kuvuta pumzi na kupuliza hisia zote za hasira.